Sasa huyu akiwa sahaba akaenda kwa Mtume akimshtakia, akamwambia Rasulullah, yule jirani yangu mimi humfanyia kila kitu wema kwa wema kila leo, lakini yeye hunilipa kinyume chake. Sasa Rasulullah, hunipa ushauri gani wewe? Mtume akamwambia subiri, kaa vizuri na jirani. Akahuka siku ya pili hivyo hivyo, akaendelea mpaka mwisho akawa hawezi tena. Akamwambia Rasulullah, hapa nilipofikia sasa nitafanya jambo ambalo litanisababisha nimpotezee haki ya jirani, na mimi sitaki hilo. Mtume akamwambia basi gura. Yule bwana akagura, akatoka pale alipo akagura, akaenda kwingine. Sasa yule bwana alokuwa muovu akawa zile neema na ihsani na mazuri alikuwa akipewa hapati tena, ikawa sasa yamtia huzuni. Mimi nimefanya nini? Mtu ananoangalia, na ni kawaida mwanadamu kila siku mfanyie wema, yeye atakutendea uovu. Ndio binadamu tulivyo. Yule anamfanyia neema kila siku amfanyia mazuri, humuona kwa lugha ya leo, yule ni fala, ni mjinga yule, hana maana. Yaani wewe ni mpumbavu kwa mfanyia neema. Lakini la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah, wewe mpe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala usiangalie shukurani yake wala hisani yake. Sasa huyu bwana alipotoka ikawa huyu jirani hapati yale mazuri, mara akatoka sasa, angalia hatua za Mtume alompa mpaka kugura. Yule bwana akatoka akaenda kumwomba msamaha, akamwambia bwana, kweli mimi nikikufanyia uovu wewe ukinifanyia mazuri, na leo hivi sasa ninavyokuambia mimi, kuanzia ulipogura mimi napata tabu kwa ajili ya wewe kugura. Lao ingelikuwa na yeye amfanyia uovu. Angalia haki za hata soko Muislamu. Uislamu unaonyesha si Muislamu, hata soko Muislamu umfanyie mazuri hata kiwa kufanyia maovu, ili muonyeshe Uislamu ni dini nzuri. Alislamu huwa alistislam, Uislamu ni amani, ni kujisalimisha. Kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ni maana kwamba kila zuri ulifanye usilipe kwa ubaya. Ndo akarudi wakaishi vizuri na mtume akatabasamu kwa hilo, akamwambia umeona, lau ingelikuwa umfanyia uovu na wewe angaliweza kurudi kuomba msamaha. Angalia haku almusawa. Tukiendelea katika haku almusawa, mwanadamu ana haki sawa na mwanadamu mwingine. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sote katika kima, katika daraja tuko sawa. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kullukum li Adam, nyote mumetokana na nani? Na Nabii Allah Adam. Hakuna hata mmoja biri. Ikiwa wewe umetoka si kwa Adam, basi fanya utakalo, lakini kullukum li Adam, nyote mmetokana na baba yenu nani? Kwani wewe Muislamu umetokana na nani? Na Adam. Na yule asoko Muislamu ametoka kwa nani? Kwa Adam. Kwa hivyo kullukum li Adam wa Adam min turab. Kwa hivyo kullukum li Adam, nyote mumetokana na Adam, asokuwa Muislamu na alokuwa Muislamu, mwenye dini, mwenye daraja, mwenye asokuwa na daraja, tajiri, fukara, wote, mwanamke, mwanamume, mtumwa, huri, mungwana, mtoto mdogo, kullukum li Adam, nyote mumetokana na Adam. Wa Adam min turabi, na Adam mmetokana na nini? Na mchanga. Mwenyezi Mungu atuonyesha hili akituambia, ya ayuha nas in kuntum fi raibi min alba'thi inna khalaqnakum min turabin. Enyi watu, wanadamu wote hutubiwa kwenye Qur'an. In kuntum fi raibin, ikiwa nyinyi muna shaka min alba'thi, kufufuliwa. Waislamu hawana shaka, lakini wale wenye kuwa na shaka na kufufuliwa kwamba wakifa watakufa moja kwa moja. Inna khalaqnakum min turabi, sisi tumeumbeni nyinyi na mchanga. Kwa maana hii mchanga, mufassiruna wasema min turabi, yani ay min Adam, mumetokana na nani? Nabii Allah Adam. Kisha min nutfatin, Kisha baada ya Adam tena hatukutoka tena, hatukuumbwa tena na mchanga, ni baba na mama upambana, ikapatikana tone la manii, kisha ndo kazaliwa wewe mwanadamu. Thumma min alaqatin, kisha mwanadamu katika Al-Qur'ani elezewa aka baada nutfa akawa pande la damu. Thumma min mudghatin, kisha baadaye akawa ni pande la nyama almukhallaqa, ambalo lina umbile sasa lilokamilika, au wa ghairu mukhallaqa, na kuna lengine ambalo halijakamilika. Hii ni Qur'ani yamweleza nani? Mwanadamu na namna almusawa, namna vipi kwamba wewe usijukue kwa mwenzako. Na ndio Fakhru Razi katika tafsiri yake akituambia kwamba mukhallaqatin au ghairu mukhallaqa, kwamba mwanadamu alokamilika na mwanadamu asiyokamilika. Kabla ya hapo kuwa wewe tayari umekuwa tayari ni umbile kamili katika tumbo la mamako, hutumwa malaika. Huyu malaika atakapotumwa humuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amukhallaqa au ghairu mukhallaqa? Ya Allah, huyu ni mwanadamu alokamilika ama ni mwanadamu asokamilika? Mwenyezi Mungu akimwambia ghairu mukhallaqa, ni maana yule mama ndipo pale huharibu ile mimba ikawa ni pande la nyama ama pande la damu, huwa ni ghairu mukhallaqa. Ni mukhallaqa, malaika huuliza, ehe, ma sifatuha, ni zipi sifa zake mwanadamu tumwandikie? Huambiwa andika sifa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Yale hakul musawa mpaka kwa Mwenyezi Mungu, kabla hujakuja duniani uko katika tumbo la mamako, Mwenyezi Mungu huonyesha usawa binadamu wako sawa. Na hapa hakuzungumzwa Muislamu, huzungumzwa wote. Sasa sifa yake ni nini? Kadhaa kadhaa. Ajali yake atakufa lini? Baada ya miaka kadhaa. Amali yake ni ipi? Ni mzuri ama ni njema? Taandikwa. Shaqiyun am saidun, ni muovu ama ni mwema? Taandikwa. Wa hakadha, ndiyo namna ya mwanadamu alivyo katika hakul musawa. Kabla hajaumbwa ana haki ya sawa sawa, na akiumbwa vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa hii haki ya almusawa. Tukimalizia dakika nafikiri tumalizika. Naam. Tukimalizia, kwa sababu hatutaki tuwatoshe ama tuwafanye muweze kuchoka na mawaidha, kwa sababu wanadamu wamechoka na dini. Mtu aweze kuangalia boli na 90, dakika 90. Dakika 90 ni saa moja na nusu, sio? Ama lakini akaangalia boli bila kuchoka, lakini mawaidha ya dakika 5 bwana huchoka. Ndio mwanadamu alivyo hali yake. Kwa hivyo tunaonyeshwa kwamba mwanadamu hakuwa almusawa. Tukikoma katika haki hii peke yake, ziko nyingi, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha hili katika hadithi yake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema kullukum li Adam wa Adam min turab, akituambia katika aya yake katika Suratul Ahqaf, walikulli darajatin mimma amilu, kila mmoja katika kushindana kutoweza kuwa ni sawa baina yake na wewe ni kile ambacho utakitenda katika matendo mema. Mathalan, hii Ramadhani, tuache wasokuwa Waislamu, sisi Waislamu, kila mmoja amekula kwa njia ya ukamba wake, ule ukamba wake, yani kwa maana kwa njia ya nguvu zake na juhudi zake. Hii Ramadhani sisi Waislamu tu, kila mmoja amefanya ibada kwa juhudi zake, na kila mmoja amali yake aloifanya kwa Mwenyezi Mungu. Kuna walioshinda daraja na kuna wakati na kati na kuna wa mwisho na kuna ambao hawana kabisa. Mwenyezi Mungu asujalie katika hao. Maanake kuna watu ambao ni makbulina, walokubaliwa. Ndio zile dua tunaopawa, tusiwe mardudina, tusiwe ni wenye kurudishiwa. Na ndio miongoni mwa mambo ambayo tutaelezewa kesho insha Allah taala katika mada ya zakatul fitri, kuonyesha kwamba katika kushindana Katika wema ni kutoa zakatu fitri, mimma amilu, kwa yale ulioyafanya ambao ni muallaku baina samai wal ardhi, iliyowekwa kati baina ardhi na samaa, baina mbingu na ardhi, imetundikwa, yani iko kati na kati, haiendi juu hairudi chini, mpaka utoe nini? Zakatul fitri, mimma amilu, kwa yale mulio yafanya. Mimma amilu, muliotoa sadaka. Umetoa sadaka Ramadhani ama mswali peke yake? Fikra zetu tulionazo mimma amilu ni kwamba matajiri ndio wafaa kutoa zaka. We huna zakatul mali, lakini umewahi kutoa hata shilingi 20 kumpa maskini? Umewahi? Ikiwa hujawahi, toa basi. Ukitoka.